Hali ya unyonyeshaji kwa watoto chini ya miezi 6 katika visiwa vya Unguja na Pemba si ya kuridhisha. Na hiyo ni kutokana na uwepo wa kiwango kidogo cha asilimia 20 ya wazazi wanaonyonyesha watoto. Tathmini hii imetolewa visiwani Zanzibar wakati wa kilele cha wiki ya maadhimisho ya kunyonyesha, ambapo Wizara ya Afya imewasisitiza wazazi kufuata njia za kitaalamu. Mtumwa Said anakuja na maelezo zaidi.
Lakini pia maziwa hayo baada ya
Ikiwa Zanzibar inaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya unyonyeshaji duniani, ambapo wanawake wengi hukatisha kuwanyonyesha watoto ama kuwapa vyakula ambavyo haviendani na umri wao wakiwa wadogo. Naibu Waziri wa Afya Harusi Saidi anatumia fursa hii kuwakumbusha wazazi kuachana na tabia ya kuwapa watoto vyakula vya makopo ambavyo si rafiki kwa afya zao, ikizingatiwa kuwa maziwa ya mama yana virutubisho vyote.
Taratibu za unyonyeshaji zinazotekelezwa hazikidhi viwango vya ubora unaopendekezwa na wataalamu wa afya na ulishaji wa watoto. Kwa mfano, moja, hapa Zanzibar kati ya wanawake 100 wanaojifungua ni wanawake 46 tu ndio wanaoanzishia watoto wao kunyonya maziwa ya mama katika muda sahihi baada ya kujifungua.
Katika kuifikia jamii yenye afya bora, wananchi wanahimizwa kuzingatia mambo muhimu katika malezi ili kuweza kuwasaidia watoto kukua wakiwa na afya njema.
Nawaambia wanyonyeshe watoto wao wanapowazaa kuanzia umri wa mwezi mmoja mpaka miezi 6 bila kuwapa maji na kitu chochote. Wape maziwa ya mama mwanzo mpaka mwisho, wahakikishe, kwa sababu ziwa la mama lina protini, mafuta na vitamini. Wakimpa sio anampa huku nusu na huku nusu, anatakiwa ampe mwanzo mwisho mpaka mtoto mwenyewe anaporidhika naye.
Tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunawasimamia wake zetu katika hali nzuri ya kunyonyesha, na vile vile ili wao wawe vizuri katika swala hilo, ni lazima tuwe na wajibu wa kutimiza majukumu yao na kuwapa huduma zinazostahiki ili afya zao ziimarike kwa mustakabali wa watoto wetu.
Wadau wa maendeleo waunde mikakati maalumu ili sisi tutoke pale katika ofisi na twende katika vituo vya afya tuandae mafunzo maalum kuhusiana na swala zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama.
Waswahili wanasema maziwa ya mama ni matamu. Utamu wa ziwa la mama utalifaidi endapo tu mtoto atanyonyeshwa kwa miezi 6 anavyotakiwa bila kupewa chakula chochote, kwani wengi wa wazazi wa kisasa wamejenga utamaduni wa kuwapa vyakula vya makopo, hali ambayo haiendani na umri wao husika. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.